TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadiyihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam kuendelea kufuata TV Rais TV Nurul Islam, TV ambayo iko kwa lengo la kukuelimisha na kukuelekeza katika yale ambayo yanayohitajika katika dini yako na katika yale ambayo unalazimika kuyafahamu na kuyaelewa. Na jambo la kwanza ni kumwelewa Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwelewa na kumfahamu na kumjua. Na jambo la pili ni kumwelewa na kumfahamu na kumjua mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ni nani kiuhakika, amekuja analeta nini, na aliyoyaleta mpaka yakufikie yamepita katika matabaka gani, na mtume wako sallallahu alaihi wasallama alikabiliana, alikutana na mangapi mpaka dini ikakufikia. Yote hayo ndugu yangu Muislam utayafahamu pindi utakapokuwa unaifuata Rais TV Nurul Islam, na pindi utakapokuwa unafata maelekezo na ushauri unayoelekezwa. Ndugu yangu Muislam, endelea kuwa pamoja na sisi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Makkah, maisha ya kulingania Uislamu. Mtume alaihi salatu wasalam, baada ya kupambana na mambo mazito aliyopambana nayo ya Abu Jahali na kupambana na mambo mazito aliyopambana nayo ya Abu Lahabi, hayakuishia hapo, bali alipambana na mengine ambayo ni mazito magumu, lakini mtume yote hayo hayakumkatisha tamaa katika kulingania dini ya Allah tabaraka wa taala, wala hayakumfanya yeye awakasirikie, awaoneye vibaya na ajaribu kuweza kufanya yale ambayo yasiyowezekana. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyapokea kwa huruma, akayapokea kwa kusubiri, akayapokea kwa kujua kwamba ni moja katika maisha ya kazi ya dawa. Leo ndugu yangu Muislam, tutamsoma mwingine ambaye alikuwa ni mmoja katika majirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yale ambayo aloyafanya kwa bwana Mtume na madhara yake na faida ambayo anaweza kuwa alizikosa kwa sababu ya ushauri na sababu ya kuwafuata watu. Katika mambo haya takayoyasoma kunako siku ya leo yatatupatia faida nyingi kwa yule anayehitaji kupata faida. Yatatupatia mtazamo kwa yule ambaye anayetaka kutazama, na kwa yule anayetaka uamuzi anaweza akajua nani wa kushirikiana naye na nani wa kuachana naye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, la tusahibu illa mu'mina wala yaakulu ta'amaka illa taqiya. Katika mafunzo tuliyofunzwa na kiongozi wa umma Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufunza na tuelekeza, nasema la tusahibu illa mu'minan, jitahidi katika mfumo wa maisha yako usiwi na rafiki isipokuwa Muislamu wa ukweli, isipokuwa muaminifu. Unapokuwa na rafiki mzuri, unapokuwa na rafiki Muislamu wa ukweli, Bila shaka ule Uislamu wake unaweza ukakuambukia na wewe, yale mema yake yanaweza akakuambukia na wewe. Na unapokuwa na rafiki mbaya, bila shaka ule ubaya wake kuna kipindi unaweza ukakuambukia. Kwa hivyo mara nyingi tunaambiwa mtu hufuata tabia ya rafiki yake. Ukiwa na rafiki mzuri unaweza ukayafuata mazuri, kwa kuwa atakuelekeza na atakusukuma kunako yale mazuri. Na kama unaweza ukawa na rafiki mbaya, kadhalika yule rafiki mbaya anaweza kakuelekeza na akakusukuma katika mabaya. Nadhani katika kisa chetu hiki tutapata kumuona rafiki mzuri na kumuona rafiki mbaya katika haya ambayo yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallama na yule ambaye aliyokosa pepo kwa sababu ya rafiki. Nadhani sote tunaweza tukakubaliana kwamba kuna wengi ambao walikuwa si wazinifu, lakini waliposhirikiana na marafiki wazinifu walijikuta kwamba wale marafiki wazinifu waliwakokota mpaka wakawaingiza katika mlango wa zina, wakati mwanzo walikuwa si wazinifu. Nadhani ukiyatazama hayo unaweza ukayaona, na ukipata ushuhuda wa mtu mzuri anaweza akakufahamisha kama asingelikuwa fulani, mimi nisingelikuwa katika tabia kama vile hii. Kuna wengi kabisa ambao wako walikuwa si wanywaji wa pombe, lakini walipokuwa na marafiki wanywaji wa pombe walikwenda wanawakokota taratibu taratibu, mwisho wakajikuta wamekuwa ni wanywaji wa pombe wazuri sana, na inafikia wanamzidia hata yule ambaye aliyowapeleka kule. Na wakikaa wanajilaumu, wanasema kama asingelikuwa fulani, mimi nisingelikuwa na tabia kama vile hii. Kuna baadhi ya watu wengi ambao hivi sasa wanavuta bangi, wanatumia vitu vya kulevya, vitu vya kuvuruga akili, samba na marafiki zao ambao waliokuwa nao. Huyo ni upande wa kwanza ambao tunaonesha kwamba marafiki wabaya ukishirikiana nao wanaweza wakakuvuta na wakukokota wakakupeleka katika mabaya. Na kuna wale ambao walikuwa hawaswali, lakini walipopata marafiki wazuri waswalihina ambao mara kwa mara wanaswali, walijikuta siku moja na wao wanakokotwa, mwisho wakawa ni wenye kuswali, na baadaye wanashukuru, wanasema nisingelishirikiana na fulani leo nisingelikuwa na swali. Na wengine tunawakuta katika mambo aina mbalimbali. Hata kadhalika tunaweza tukaleta katika mambo ambayo yako katikati, yani mambo mubaha, mambo ambayo sio mabaya wala sio mangapi. Mfano, kuna watu walioshirikiana na wakunywa kahawa wakawa marafiki zao, wao hawanywi kahawa, lakini taratibu taratibu walienda pamoja, mwisho wakajikuta kwamba na wao wamekuwa wanywaji wa kahawa wazuri au zaidi, na mpaka inafikia hawawezi wakalala bila kunywa kahawa. Yote hayo yametokana na marafiki. Unapokuwa na rafiki mzuri, unaifuata ile tabia yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yote hayo ni matunda ya marafiki. Ndio maana Mtume akasema tujaribu katika marafiki. Almaru ala dini khalilihi, mara nyingi mtu hufuata tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum, basi mmoja wenu ajaribu kuwa anatazama, man yukhaliluhu, ataungana urafiki na nani. Haujakatazwa kuwa na rafiki, lakini jaribu utazame ni rafiki gani wa kuungana naye. Huyu rafiki nikiungana naye urafiki, nikishirikiana naye, nikiwa pamoja naye, atanitoa wapi? Atanipeleka wapi? Ataniamrisha nini? Atanipendezeshea nini? Atanipeleka katika njia gani? Ukiona kwamba huyu rafiki anaweza kakutoa kunako mabaya akakupeleka kunako mazuri, ungana naye, shirikiana naye, kwa sababu hatimaye utafikia kunako mazuri na utayapata mazuri. Na ukimwona kwamba huyu rafiki anaweza kanipeleka katika mabaya, achanana naye mapema sana, kwa sababu huyu hakuna popote atakapokupeleka isipokuwa kunako majuto na maangamizo na kunako moto wa Jahannam. Watu wengi wataingia motoni sababu ya marafiki, na wadogo wataingia peponi sababu ya marafiki. Kwa hivyo jaribu kutazama rafiki ambaye utakayeshirikiana naye. Ndugu yangu Muislamu, hebu shirikiana na sisi katika mji wa Makkah.
Katika mateso aliyoyapata Mtume sallallahu alaihi wasallama na magumu aliyoyapata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kazi hii ya dawa, kazi ya kulingania Uislamu, na kuonesha kwamba hii kazi ya dawa si kazi nyepesi, ni kazi ngumu, lakini na ujira mkubwa sana kama wewe utaitambua na ukaielewa na ukaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Usitaraji malipo kutoka kwa watu, usitaraji watu wakulipe. Kazi hii ya dini ujira wake uko kwa Allah. Na nakuahidi ndugu yangu Muislam, ikiwa utakuwa na ikhlas, ikiwa utakuwa na takwa, ukamcha Mungu ukweli wa kumcha, ukashikamana na kazi ya da'wa, wallahi Allah hatokudhalilisha hapa duniani. Lakini kazi hii ukitaka kuifanyia ujanja na kuifanyia utapeli, ukataka kuifanya iwe ni kilalo cha wewe kuyaendea yale unayoyakusudia, basi na kuwapia mara nyingine, wallahi hautotoka hapa duniani kabla Allah tabaraka wa taala hajakuanika akakuweka hadharani na watu wakakufahamu na wakakuelewa. Kwa hivyo Allah atulinde, atupe ikhlas, atupe ucha Mungu wa kutumikia dini yake, na Allah tujalie atufishe hali ya kuwa tunaitumikia dini yake na malipo tuyakute mbele yake. Ndugu yangu Muislam, wa minal mustahziina, na miongoni mwa wale waliokuwa wakimfanyia istihzai mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale waliokuwa wakimkebehi, miongoni mwa wale waliokuwa wakimfanyia mabaya na machafu ni jamaa mwingine ambaye aliyejulikana kwa jina la Uqbatu ibnu Abi Muaiti. Huyu Uqbatu ibnu Abi Muaiti kana jaru thani li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, alikuwa ni jirani wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkono wa kwanza Mtume alikuwa na jirani Abu Lahabi, alimfanyia Mtume machafu yasiyokuwa na mwisho. Na mkono wa pili alikuwa na jirani huyu Uqbatu ibnu Abi Muaiti. Huyu Uqba alikuwa ni jirani wa Mtume, maana yake alikuwa ni mtu wa karibu. Sasa kwa hiyo na huyu bwana katika watu waliokuwa wakimfanyia machafu, alikuwa anamfanyia Mtume machafu mengi kiasi ya kwamba Mtume anakosa amani na anakosa usalama. Wakana ya'malu ma'ahu ka Abi Lahabi, na yeye pia alikuwa akifanya akishirikiana na Abu Lahabi kwa kuyafanya yale ambayo Abu Lahabi aliyokuwa akiyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake na yeye pia alikuwa akikamata takataka za uchafu, alikuwa akikamata uchafu, akikamata maovi, wakiua vitu, wakifanya vitu aina mbalimbali, wanakamata zile takataka wanazitupa mlangoni, wanazitupa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote hayo Mtume alaihi salatu wasallam aliyapokea kwa huruma, akayapokea kwa wema, hakuyapokea kwa kuweza kurejesha mabaya wala machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kasifiwa na Allah ndani ya Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammadi, wewe ni mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Na wafuasi wa Mtume wanaombwa wamuigie mtume wao. Ndiyo maana Allah kasema ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekwishapata kiigizo kilichokuwa kichema, kilichokuwa kizuri kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarju Allaha, kwa yule ambaye anayetaraji kukutana na Allah, basi amepata kioo, amepata kiigizo, naye si mwingine ni mtume. Kwa hivyo mwigie mtume wako kwa tabia alizokuwa nazo, mwigie mtume wako kwa maisha aliyokuwa nayo, mwigie mtume wako kwa huruma aliyokuwa nao na mapenzi aliyokuwa nayo, na pindi alipokuwa akifanyiwa mabaya, mwigie mtume alivyokuwa anakabiliana nayo na alivyokuwa anarejesha. Je, mtume alirudisha mabaya kwa mabaya? Jibu lasema hapana. Nadhani utaona moja kwa moja kwamba mabaya yote ambayo mtume aliyokuwa anafanyiwa aliyarejeshea mema, Na mpaka ilifikia kwa kuwa yeye alikuwa ni mwanadamu, ana basharu mithlukum, Mtume alitangaza akasema, mimi ni mwanadamu mfano wenu. Kuna kipindi na yeye alikuwa naumia, kuna kipindi na yeye alikuwa nasononeka, lakini kusononeka kwake na kuumia kwake hakuwa anarudisha mabaya kwa mwanadamu, alikuwa akimshtakia Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, huyu jamaa Uqba ibn Abi Muaiti sanaa maratan walima, siku moja aliandaa chakula cha mkusanyiko nyumbani kwake. Ni jirani wa Bwana Mtume na anamfanyia Mtume machafu na anamfanyia Mtume maovu na anamuudhi Mtume, wala hajali, na anafahamu, anaelewa kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, na kweli wamekwishaona, na alikuwa miongoni mwa wale ambao walioshirikiana kule mwanzo katika kuwa wanamwendea Abu Talibu amkataze Mtume, mwisho wakaona kwamba hawakufikia kwa chochote, na heshima ya Bwana Mtume ikaendelea kupanda. Ndugu yangu Muislamu, unaweza ukafanya mbinu za kumdhalilisha mtu, Allah kamuinua. Unaweza ukafanya mbinu za kutaka kumkandamiza mtu, Allah kamuinua. Kwa hivyo anayemuinua mtu ni Allah, anayemdhalilisha mtu ni Allah. Usidhani kwamba wewe kumkandamiza mtu na kumuangamiza na kumweka chini kuwa ndio itakayekuwa sababu ya yeye kuwa chini na kuangamia. Hapana, unaweza ukachukua majukumu ya kumkandamiza mtu na kumfanyia mabaya, Allah tabaraka wa taala yale mabaya yote akayageuza kuwa mema, na zile chuki zako zote Allah kazigeuza kwa wanadamu yakawa ni mema na kufanyiwa mazuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, utukufu ulikwenda unapanda katika mji wa Maka, na wakumuamini wakaenda wanaongezeka, wakubwa na wadogo, mpaka Mtume akatokea kuwa mtu maarufu, Mtume akatokea kuwa mtu wa heshima, japokuwa wanakabiliana naye kwa kuweza kuteremsha heshima, lakini heshima ya Mtume haiwezi kateremka kwa sababu inapandishwa na Allah. Wao midomo yao na vitimbi vyao na yale wanoyafanya hawawezi wakasababisha sharafu ya Allah kwa mtume wake iteremke. Na wewe ndugu yangu Muislamu, utakaposhikamana na taa ya Allah tabaraka wa taala, ukashikamana na utukufu wa Allah, ukashikamana na yale Allah aliyoyataka, lazima Allah atakuinua, japokuwa watu wote watataka ukandamizwe na wakufanyie mambo ya kukukandamiza, Allah atakuinua tu. Kwa hivyo ndugu yangu, Uqbatu ibn Abi Muaiti sanaa alifanya walima wake. Alipofanya walima, wadaa laha kubarau Quraishin, na akawaita akawaarifu wale viongozi wakubwa wakubwa wa Kikuraishi wote, akawaarifu waje wahudhurie kunako walima yake ambayo aloifanya. Wafihim rasulu sallallahu alaihi wasallama, na katika viongozi hao ndani yake alikuwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika mji wa Maka na vitimbi vyote walivyovifanya na mabaya yote waloyafanya, hakutafutwa kiongozi isipokuwa na sura ya Muhammad ilionekana. Naam, Allahu akbar, Allahu akbar. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u. Allah anamtukuza yule amtakaye. Yule anayemtaka Allah, Allah anamtukuza. Kwa hivyo mtume katika mji wa Maka alitukuzwa akawekwa juu kiasi ya kwamba akitafutwa mtukufu lazima na sura ya Muhammadi ije katika watukufu. Akitafutwa mtu mwenye hadhi na sura ya Muhammadi inakuja katika wale waliokuwa na hadhi. Kwa hivyo ikiwa wanatafutwa wale ambao wanaitwa katika mji wa Maka kwa utukufu wao na hadhi zao na vyeo vyao, lazima na Muhammad sallallahu alaihi wasallama Atakuwemo, watakataa tu, lakini wataona kwamba na Muhammadi anafaa. Kwa hivyo Uqba ibn Abi Mu'ayt akawaita viongozi wote wakubwa Makuraishi, na ndani yao akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye pia aje ashiriki kunako walima ambao kauandaa. Na tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni kuitika wito, na ndio maana katika Uislamu tumefundishwa kwamba mmoja wako atakapokuita muitike. Na katika haki, miongoni mwa haki za Muislam, Mtume anasema wa idha daaka, na ndugu yako Muislam atakapokuita faajibuhu, basi muitike. Ni haki min huquqi lislam, ni haki katika haki za Kiislamu za Muislamu kumtendea ndugu yake na jirani yako kadhalika. Naye pia ikiwa kwamba atakuarifu basi muitike. Na kawaida mtu aliyokuwa muungwana hakataagi wito, anakataaga kilichokuwa ndani ya wito. Maana yake ni kwamba mtu anapokuita wajibu wako ni kumuitika. Utakapomuitika utasikiliza kile alichokuitia. Kwa hivyo wewe utakataa kile alichokuitia au utakubali kile alichokuitia, lakini huwezi ukakataa wito. Na kukataa wito ni dhambi, na kuitika wito ni thawabu. Maana yake Mtume yeye mwenyewe alikuwa ni mfano namba moja, anapoitwa anaitika, na wala hakutazamwa anaitwa na nani, wala hakutazama huyu ambaye anayemwita yukoje. Na ndio maana maskini walipomwita Mtume aliwaitika, mafakiri walipomwita Mtume aliwaitika, hata wale washirikina waliokuwa wakimfanyia mabaya walipomuhitaji kumwita Mtume hakutazama mabaya yao, wao aliwaitika kwa tabia njema alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Uqba ibn Abi Mu'ayt alipomwita Mtume, bila shaka Mtume kamuitika. Alipomuitika Mtume akajumuika pamoja na wale viongozi wote waliokuwa pale, anawaona japokuwa wanamfanyia mabaya na anawajua, sio kwamba hawajua, anawajua, ni wa pale pale Maka. Wamoja ni wa ndugu zake, wengine walikuwa marafiki zake, wengine walishirikiana na babu yake katika kuchunga Alkaaba, na wengine walimlea, na wengine walimshauri, na wengine anaishi nao akiba zao wanaziwekesha kwa Bwana Mtume na Mtume anawahifadhia akiba zao, lakini wakizunguka wanaenda kufanya mbinu za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usioni ajabu mtu anakufanyia mabaya, anakuteta, anakusengenya, anakutukana, lakini baadaye akigwida unamuona anakuzungukia, anakujia wewe huyo huyo. Hata zama za Bwana Mtume yalikuwepo. Kwa hivyo kama una uwezo wa kumsaidia, usikosi kumsaidia, we msaidie, kwa sababu hata Mtume aliwasaidia wabaya wake ambao anawaelewa na wanakuja wanaweka hazina yao kwake na anawahifadhia hazina hiyo. Tutayaona mbele ya safari katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walipokusanyika, ikafikia wakati sasa wa kutumia chakula. Ilipofika wakati wa kutumia chakula, Uqbatu ibn Abi Mu'ayt akamkaribisha Mtume, yenda kajipakulia, chukue chakula. Faqala alayhi salatu wassalam, pale pale Mtume alayhi salatu wassalam akasema, akimwambia Uqba, tena bila kumwokopa, akamwambia ya Uqba, ewe Uqba, wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billahi, ewe Uqba, ninakuapia kwamba sintokula chakula chako mpaka umuamini Allah. Muamini Allah. Uqba, wewe mshirikina, wewe unaabudu masanamu, wewe unaabudu masanamu, wewe unategemea masanamu, wewe unachinja kwa ajili ya masanamu. Sasa kwa hiyo mimi siwezi nikala chakula chako mpaka itikadi yako ibadilike. Allahu akbar. Fundisho la Bwana Mtume linasemaje? La tusahibu illa mu'minan, Usishirikiani kuwa na rafiki isipokuwa mu'min, Muislamu wa ukweli. Wala taakulu taamaka illa taqiya, na wala usithubutu kumlisha mtu chakula chako isipokuwa yule mcha Mungu. Kinyume chake, maana yake na wewe usili chakula isipokuwa cha wacha Mungu, wale watu wema. Hapana kuwa na tabia ya kwenda unakula kula hovyo hovyo. Kuna vingine vyakula haviliki. Muislamu hali hovyo hovyo. Muislamu anatazama nyumba gani ya kula, Muislamu anatazama chakula gani chakula, Muislamu anatazama. Sio kama vile mfano leo Waislamu wote wamekuwa ni watu wasioeleweka. Leo unatembea ndani ya nyumba ya mwanamke ambaye asiokuwa na mume. Sasa wewe unakutana amekukaribisha pale, kapika kuku, kapika pilao, kapika vitu aina mbalimbali. We unafika tu unakula, haujui vyakula hivi vimetoka wapi. Leo kuna baadhi ya wanaume nyumbani kwake rasio aliyoitoa anaifahamu, huduma aliacha nyumbani kwake anafahamu. Leo anakuja anamkuta mke wake kapika kitoweo, anakuta mke wake kapika samaki, yeye anafika tu anakula. Hii si tabia ya mu'min. Mu'min anatazama kabla ya kula, anaulizia mkeo umemwachia huduma. Je, huduma uliyomwachia inakubaliana na kununua nyama? Inakubaliana na kununua samaki? Mwanaume anayejitambua, mwanaume anayejielewa, chakula hiki hali. Umeacha huduma ya kula ugali, unakuta mkeo kapika ubwabwa. Lazima ujue ubwabwa huu umetoka wapi na umeingia ndani ya nyumba yako katika njia gani, kwa sababu ukipanua tu mdomo kula kula hovyo, ipo siku utakula visiolika. Ipo siku utapanga majina ya watoto wakati watoto ni mbegu zingine, na leo hautokataa kwa sababu ulikula. Katika maneno mazuri ya watu wanasemaje? Maneno nasemaje? Anasema hivi: amana inapoingilia mlangoni, zawadi inapoingilia mlangoni, amana inatokea kunako tundu. Na wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa utakuwa na tabia ya kupanua mdomo, kila unachokiona unaweka mdomoni mwako, basi elewa kwamba amana ipo siku itatokea kunako dirisha, na wewe kesho usije ukajute. Kwa hivyo Muislamu mzuri ni yule ambaye katika maisha yake hali kiholela holela, anatazama chakula gani chenye atakula, na anatazama atakula kwa nani, na anatazama huyu ambaye mimi nakula kwake, chakula chake je ni cha halali? Ama huyu nayemkaribisha yeye kula kwangu ni mtu ambaye baada ya kumaliza kula atasema alhamdulillah, atakwenda msikitini, atasoma Qur'ani, atamswalia Mtume. Zile nguvu za kile chakula alichokitumia, je, zitaleta manufaa katika umma wa Kiislamu? Zitaleta manufaa kwa kulinda sheria za Allah? Zitaleta manufaa kwa kukataza mabaya? Unafikiria, unachukua uamuzi wa kumwita mtu ambaye atakapokula nyumbani kwako zile nguvu za kile chakula zitaleta manufaa. Ama wewe utakapokula nyumbani kwake kitakuwa ni chakula ambacho ni cha halali, haiwezi ikawa ni sababu ya kukuziwilia dua yako, kwa sababu katika masharti ya dua, chakula cha haramu kinaziwia dua. Chakula cha haramu kinaziwia dua, haramu inaziwia dua. Kwa hivyo huo unachunguza chakula chenye utakula, hapana kula kiholela. Kila unachokutana nacho wewe ni kula tu, wewe ni kula tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Uqbatu ibnu Abi Muaiti, wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billahi, na kuwapia kwa jina la Allah muumba wa mbingu saba na ardhi, sintothubutu kula chakula chako mpaka utakapotoa shahada, umkubali kuwa Allah ni mmoja na ukubali kuwa Muhammadi ni mtume wa Allah. Ndugu yangu Muislam, Uqba ibnu Abi Muaiti fatashahada, akatoa shahada, akatoa shahada, akaona kwake ni aibu kuona mtu kama mtukufu, kumuona mtu kama Muhammadi ambaye ni mtume wa Allah, anasifiwa, aminun.
Ni muaminifu, swadikun, ni mkweli. Leo anakuja nyumbani kwangu, wengine wote wanakula, yeye atoke bila kula. Akaona hapana. Fatashahada, akashuhudia, akatoa shahada. Faakala nabiyu sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumaliza kutoa shahada akawa Muislam. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akatabasamu. Baada ya kutabasamu akatumia chakula kwa kujua kwamba hiki chakula nakula ni cha ndugu yangu Muislamu. Na wewe ndio hivyo unavyostahili kuwa. Jaribu huwa unakula chakula cha ndugu zako Waislamu, sio kula kiholela. Kafiri mkikutana naye anakupa, unakula. Myahudi unakula. Mwanamke malaya unakwenda kwake unakula, unajua hana mume wala hana nini, we unakula kula tu. Huyu anafanya kazi ya kuuza bangi, wewe unakula tu vyakula vyake. Huyu anafanya kazi ya riba, wewe unakula. Utaishia wapi ndugu yangu Muislamu? Muislamu hastahili kuwa hivyo. Muislamu anatazama nyumba atakayekula. Muislamu anatazama maji anayekunywa. Muislamu anamtazama rafiki wa kushirikiana naye. La tusahibu illa mu'minan. Ewe ndugu yangu Muislam, usiwi na rafiki isipokuwa Muislamu. Wala yaakulu ta'amaka illa taqiya, wala jaribu katika maisha yako asili mtu yoyote nyumbani kwako isipokuwa yule mcha Mungu ambaye akimaliza kula atasema alhamdulillah, kisha akamsujudie Allah tabaraka wa taala. Na wewe pia pana kuwa na tumbo lirefu lirefu, na wewe kadhalika jaribu uwe unatazama nyumba ya kula ndani yake. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza kula, walima ikawa imemalizika. Mtume akarudi nyumbani kwake kwa hali ya kuwa anajua kwamba Uqbatu ibnu Abi Mu'aiti tayari moja kwa moja amekwisha slimu, amekwisha kuwa Muislam. Na Mtume akasema alhamdulillah, akawatangazia Waislamu kwamba tumempata ndugu yetu mpya Uqba ibnu Abi Mu'aiti, hivi sasa akawa Muislam. Walima ilipomalizika watu wakasambaa. Fabalagha dhalika Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf naye pia kadhalika alikuwa ni rafiki wa Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, alikuwa rafiki yake, tena rafiki mpenzi kabisa, lakini kwenye walima hiyo alikuwa hayupo kwa sababu alikuwa safarini, alikuwa na mambo yaliyemshughulisha, kwa hivyo hakuweza yeye kuhudhuria katika ile walima ambayo iliyofanywa na rafiki yake Uqba. Ile habari ya Uqba kuslimu, kwa sababu alislimu mbele za watu, wale watu waliokuwa pale tayari wakujishika kichwani walijishika kichwani, wakusikitika wakasikitika. Walipotoka hapo walipeleka habari zikazagaa mji mzima wa Maka kwamba Uqbatu ibnu Abi Mu'aiti qad aslama, kwa hakika ameslimu, amekuwa Muislamu. Likawa ni pigo kwa wale viongozi wa Kikuraishi. Habari zikaenda mpaka habari zikamfikia Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alikuwa adui, alikuwa mpinzani wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana sadiqan lahu, na alikuwa ni rafiki yake mpenzi wa Uqba. Subhanallah, habari zilipomfikia taghayyara wajhuhu, uso wake ulifika unabadilika, akauma meno akatikisika. Subhanallah, Muhammad amefikia kipindi cha kuwachukua mmoja mmoja miongoni mwetu ambao tulikuwa tunashirikiana katika kumpiga vita. Akasema sikubali. Haraka sana akatoka moja kwa moja anakwenda kumkusudia nani? Uqbatu ibnu Abi Mu'aiti. Alipomfikia na walipokutana wakaonana, faqala Ubay ibn Khalaf akasema kwa sauti ya kufoka, sura imebadilika, akimwambia nani? Akimwambia Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt, ma shay'un balaghani anka, wewe Uqba, kitu gani nimekisikia kwako? Kitu gani kimekutokea? Je, habari ambazo nimezisikia ni kweli au sio kweli? Ni kweli kabisa, nimesikia wewe kabisa umefikia kumfuata Muhammad, hizi habari ni kweli? Subhanallah, tazama rafiki huyo. Hapa nataka upasome vizuri. Marafiki Wanaweza wakakutoa fasi pazuri wakakupeleka fasi pabaya. Marafiki wanaweza wakaua ndoa yako wakakupeleka fasi pabaya, ukabaki unajutia ndoa yako. Marafiki wangapi wameharibisha ndoa za marafiki zao, baadaye wale marafiki walioharibiwa ndoa wakabaki wanajuta. Wangapi? Hebu tazama, fikiria, uangalia wanawake wangapi wametoka ndani ya manyumba yao samba ya marafiki zao kuwashauri ushauri mbaya. Wanaume wangapi wamewaacha wake zao sababu ya marafiki zao kuwashauri ushauri mbaya. Ndugu yangu, nakushauri kila utakachokuwa unaambiwa, hebu jaribu kuwa unakifikiria, usije ukaambiwe maneno yakasababisha kukutoa sehemu nzuri uliokuwepo ukaenda sehemu mbaya, baadaye ukaanza kulia na kusaga meno. Uqba alikuwa amefikia sehemu nzuri ya kuwa Muislam na kumuamini Allah na kumuamini Mtume, lakini ametokea rafiki ambaye anaweza kamsababishia kumtoa sehemu ambayo aliyokuwepo. Ubay ibn Khalaf anamuuliza Uqba, ma shay'un balaghani anka, kitu gani ambacho kimenifikia kutoka kwako? Hii habari ambayo nimeisikia ni kweli? Qala la shay'un, mimi naona kwamba hakuna chochote ambacho kimetokea, ni mambo ya kawaida tu. Dakhala manzili rajulun sharifun, nyumbani kwangu, kama umesikia habari walizokuambia, mi sioni ajabu iliyoje, kwa sababu kama Muhammad kumwamini, watu wengi wamekwisha muamini Muhammad, watu wengi wamemfuata Muhammad, na bila shaka ukitazama mafundisho anayoyatoa ni mafundisho ya kawaida, kwa sababu anatuambia tumwabudu Mungu mmoja, anatuambia tupendane, tushirikiane, tuache kula haramu, tuache kula mizoga. Kwa hivyo Muhammad anatufunza mafunzo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo mimi sioni cha ajabu isipokuwa dakhala manzili rajulun sharif, ameingia nyumbani kwangu mtu mtukufu. Fa aba an yaakula taami, akakataa kula chakula changu nilichokiandaa mpaka nishuhudie, mpaka nimuamini Mungu mmoja. Na mimi nikaona aibu. Fastahyaitu an yakhruja min baiti, nikaona aibu mtukufu kama vile yule mwenye cheo kama vile yeye atoke ndani ya nyumba yangu, wala yatam, bila kula. Mimi kwetu ni aibu katika sisi Waarabu, mtukufu kuingia ndani ya nyumba yako atoke bila kula ingalao chochote. Nikaona aibu. Aliponitaka jambo limoja tu nishuhudie, nimkubali Mungu mmoja, pale pale nikamkubali Mungu mmoja, na huyo si mwingine bali ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Ubay akamuuliza, alana asbahta muslima, hivi sasa umekwisha kuwa Muislamu? Akamwambia naam, hivi sasa mimi ni Muislamu. Hivi sasa umemkubali yule Mungu mmoja? Akamwambia naam. Hivi sasa umemkubali Muhammad kuwa ni mtume? Akasema naam. Hivi sasa umeachana na ibada tulioachiwa na wababu zetu? Akamwambia naam. Faqala lahu, pale pale Ubay akafika nasema, wajhi min wajhika haram, tangia leo mimi na wewe mashariki na magharibi, uso wangu kukutazama wewe na uso wako kunitazama mimi haramun. Kuanzia leo sitaki unisemeshe kitu, sitaki unitazame, ubaki na ya kwako na mimi nibaki na ya kwangu. Tangia leo mimi na wewe mashariki na magharibi, na popote pale nitakapokuona nikiwa na uwezo wa kukata kichwa chako nitakikata, isipokuwa kama unataka mawasiliano yaendelee mpaka uyafanye yale ambayo nitakayokuamuru kuyafanya. Ndugu yangu Muislamu, Uqba alipoyasikia haya maneno yanatoka kwa Ubay ibn Khalaf, pale pale akabadilika, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, alikuwa ni mtu wake wa karibu. Subhanallah, akashtuka, ndugu yangu, mimi tu kuslimu ndiyo kumesababisha kuleta haya yote ambayo unayazungumza. Akasema naam, hakuna kitu kingine.
Kama unataka mimi na wewe urafiki wetu uendelee, fuata yale ambayo nitakayokuambia utakayokwenda kuyafanya kwa Muhammad. La sivyo, mimi na wewe tangia leo imekuwa haramu kuonana na kuzungumza. Na hivi sasa niko nazungumza na wewe kwa sababu haujaleta uamuzi. Ukileta uamuzi tu, mimi na wewe tunamalizana. Kama utaendelea ndani ya dini ya Muhammad, mimi na wewe tunamalizana. Na kama utaamua yenye nataka nikwambie, basi mimi na wewe tutaendelea kuwa marafiki. Akamwambia basi ayo unayoyataka niyafanye kwa Muhammadi, yanaambie basi nikayafanye, lakini urafiki wa mimi na wewe uendelee, ujamaa wa mimi na wewe uendelee. Ya salale, ndugu yangu, wangapi walikuwa ni wema wamekata mawasiliano ya Mola wao sababu ya marafiki? Subhanallah. Faqala Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf akasema akimwambia, hivi sasa nakuamuru, nenda popote pale penye utamuona Muhammad. In laqita Muhammadan, popote pale utakapokutana na Muhammad ukamuona Muhammadi, lazima kitu cha kwanza chenye atafanya Muhammadi, atatabasamu kwako wewe, atakutolea salamu, atakuja kwa lengo la kutaka kukukumbatia na kukupa salamu. Kitu cha kwanza utakachokifanya, nenda haraka sana, ukimuona tu Muhammadi pale pale mkamate kwenye shingo. Utakapomkamata kwenye shingo pale pale ukandamize kichwa chake chini, kisha umuinue ndani ya sura uko, yani ufike unakamata kikohozi, umtemee ndani ya sura, umwambie nilikuwa na kukebehi, wala tangia leo mimi siniko ndani ya dini yako, nimeshatoka, mimi sio Muislamu. Na kama niliyafanya, niliyafanya tu kwa sababu ule tu chakula changu. Ukiyafanya hayo, urafiki wa mimi na wewe utaendelea. Na kama haukumkamata Muhammad, ukaminya kichwa chake, ukakimimina chini, ukakididimiza chini, ukamkokota, ukafungua sura yake, ukamtemea mate ndani ya uso, tena mate ya kuonekana, mimi na wewe urafiki hautokuwepo. Na kama utafanya hivyo, urafiki wetu utaendelea na utazidi, na nitakupongeza na nitakuweka miongoni mwa watu waliokuwa bora tena wenye thamani upande wangu. Yule jamaa Uqba ibn Abi Muaiti akaona hakuna la kufanya. Basi siku moja katika matembezi matembezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana naye. Alipokutana naye Mtume akatabasamu, akajua kwamba amekutana na ndugu yake Muislamu, amekutana na ndugu yake aliyemwamini Allah. Pale pale Mtume akamsogelea kama yule anayekwenda kumpa salamu, akamsogelea kwa kumtolea salamu. Pale pale Uqba akafika na msogelea kwa bwana Mtume, akashika kichwa cha bwana Mtume, akamnyonga bwana Mtume, akamkandamiza chini. Mtume anaona ajabu, kisha kanyanyua akamfungua kichwa chake, akafika na mtemea mate ndani ya sura. Alipomtemea mate ndani ya sura, akafika na msukuma Mtume, akamwambia mimi nilikuwa na kudanganya, siko ndani ya dini yako, tangia leo jijue, wala mimi siko Muislamu mfano wako. Mtume sallallahu alaihi wasallama akastaajabu kwa yale ambayo aliyofanyiwa na Uqba. Subhanallah. Hebu mtazame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyokutana nayo, anayewafikiria mema, anayowafikiria mazuri, wanamfanyia mambo ambayo hata kibinadamu hata kiakili haiwezekani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kazi hii ya dawa mtume alikutana na mengi. Fa anzala Allahu fihi fi surati al-Furqan, Allah tabaraka wa taala hakukawia. Mtume machozi yanamtoka, Mtume analia, Mtume anastaajabu. Huyu ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. Je, huyu ni yule aliyotoa shahada? Huyu ni yule ambaye aliyokubali kuwa Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wa Allah? Leo ananifanyia mambo kama vile haya, ananiaibisha katikati za watu, ananiaibisha barabarani. Naam, hii ndiyo dunia na hawa ndio marafiki. Amefanya kwa kulinda urafiki, Amefanya kwa kulinda ujamaa wake, lakini akasahau kwamba leo yuko duniani, kesho atatoka. Allah tabaraka wa taala akateremsha aya katika Suratul Furqan kuanzia aya ya 27 mpaka aya ya 28. Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Allahu akbar. Aya hizi zikateremka samba ya Uqbatu ibn Abi Mu'aiti pamoja na Ubay ibn Khalaf. Aya hizi zikateremka kwa kumliwaza Mtume, Mtume atulie. Aya hizi zikateremka kwa sababu ya kuwatii marafiki na bila kufikiri, huyu rafiki ananiamrisha nini, anataka nitoke wapi, anataka nende wapi. Na hii aya hizi zinatumika kwa kila yule ambaye aliyokuwa na rafiki yake, asipokuwa makini aelewe kwamba yaliyomkuta Uqba na yeye anaweza yakamkuta. Na wewe pia kuwa makini, unaweza ukawa na rafiki mfano wa Ubay ibn Khalaf ambaye lengo lake ni kukutoa katika mazuri na kukupeleka katika mabaya. Hawa wakina Ubay ibn Khalaf ndiyo mfano wa wale marafiki ambao wanakupeleka kunako zinaa, wanakupeleka kunako pombe, wanakupeleka nje ya taa ya Allah, wanakupeleka kunako kula riba, wanakupeleka kunako dhulma, wanakupeleka katika mambo machafu machafu. Wakishakudumbukiza watatoka na watakuacha huko, na wala hawatakusaidia lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe usipokuwa makini, na kama utakuwa mfano wa Uqba ibn Abi Mu'aiti, ukatii na ukasikia, majuto haya yatakufika na wala hautokuwa na lolote. Subhanallah. Ndugu yangu Muislam, Allah anasemaje? Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo dhalimu atauma kidole, siku ambayo dhalimu atauma kidole chake, akishika kidole chake na kiuma, yaqulu ya laitani, akipiga kelele, oleo wangu, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningelijua nikashikamana pamoja na njia aliyonielekeza mtume wa Allah, ningelijua nikashikamana na maelekezo ya mtume, ningelijua nikashikamana na yale mafundisho ya mtume, ningelijua, ningelijua ni mjukuu, ningelijua ni majuto. Ya laitani, ole wangu, ole wangu, ningeshikamana na bwana mtume, nikashikamana na mafundisho yake. Ya wailata laitani, oleo wangu, lam attakhidh fulanan khalila, lao nisingelimfanya fulani akawa rafiki yangu, nisingelimfanya fulani akawa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, bila shaka fulani kanipoteza baada ya kupata ujio, baada ya kupata ukumbusho, baada ya kupata muongozo. Nimeshaelekezwa, nimewaidhiwa, nimemjua Allah, nimemkubali Allah, Uislamu umenijia, nimeupokea, nimefahamishwa halali, nikafahamishwa haram, nikakubali kufata halali, nikaazimia kuwacha haram, lakini fulani amekuja amenitoa ndani ya Uislamu, akanitoa katika dhikri, akanitoa katika kumjua Allah, nikamtii, nikamfata. Bila shaka shetani kwa mwanadamu ni adui ambaye aliyokuwa mbaya sana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, leo kama naangamia, leo kama unaangamia, inawezekana unaangamiwa kwa sababu ya fulani, na wewe jichunge, Hali kama vile hii isije ikakufikia, na wakati itakapokufikia majuto yatakuwa ni mjukuu na majuto hayatakusaidia lolote. Ndugu zangu, watazameni marafiki. Kuna marafiki wazuri na kuna marafiki wabaya. Usipokuwa makini, marafiki zako wanaweza wakakupeleka pabaya, na wengi wamepelekwa pabaya sababu na marafiki. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, Uqbatu ibnu Abi Muaiti alikuwa amepata baraka, alikuwa ameruzukiwa na Allah, ujumbe wa Uislamu ukamfikia, akamwamini Mtume, lakini kwa sababu ya marafiki wabaya wamemsababishia kuritadi na kutoka ndani ya Uislamu, na mkono wake kumpiga kofi Mtume Muhammad na kumtemea mate na kumfanyia machafu ambayo atayajutia mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Sisi ni waja wake. Endelea kushikamana na Rais TV Nurul Islam kwa kufuata ushauri ambao utakayoelekezwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.